Nobody deceive you that you have a covenant.
Oh, kuna mtu asikudanganye una agano na Mungu.
You don't have a covenant with God.
Hauna agano na Mungu wewe.
There is nobody who is under New Testament grace who is having a covenant with God.
Hakuna mtu aliye katika agano jipya, neema ya agano jipya, ambaye ana agano na Mungu.
The covenant that you are flourishing in,
Agano ambalo unaikaa ndani, unafurahia ndani,
that is giving you benefit,
ambayo inakupatia faida,
is not between you and God.
sio ni kati yako wewe na Mungu, sio katikati yako na Mungu.
It's not. It's not between you and God. It is between Jesus and God.
Ni
Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana unipandishe, e Bwana, e Bwana,
Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe.
mbele, mbele
Nina endelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie.
endelea, nina yasi,
E Bwana unipandishe.
e Bwana
E Bwana
uni
uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote.
kwa imani ni
E Bwana unipandishe.
Amen.
Amen.
Let's appreciate the Lord.
Tumshukuru Bwana.
There is something I was talking about Nigeria.
Kuna kitu nilikuwa naongea kuhusu Nigeria.
It commands witchcraft in Africa.
Inaamrisha uchawi hapa Afrika.
It is a champion.
Wamebobea.
How many of you know I'm saying the truth?
Ni wangapi ambao mnajua naongea ukweli?
Yes, in Nigeria.
Nigeria.
Now, in business, in Africa, they are also commanding.
Sasa kwa biashara Afrika wamebobea pia
In deception, 419,
kwa uongo. Hiyo 49.
they are also high.
Nakwambia usiseme, wanaongoza.
And that one is almost the whole world.
Na hiyo ni kwa ulimwengu mzima.
California was number one in witchcraft
Pale California walikuwa ndio wanaongoza kwa uchawi.
in 18th and 19th.
Hapo mwaka wa 80 na 90.
Around 2000, when we started 2000 millenniums,
Wakati tumeanza miaka 2000 hapo,
in this 21st century,
senjari hii ya kwanza,
Nigeria has overtaken,
nakwambia wa Nigeria wamepita mbio.
because California was number one, India was number two, and Lagos, Nigeria was number three.
Manake California ilikuwa inaongoza, India ikawa inafuata, na kule Lagos ikawa ni namba 3 kwa uchawi.
Witchcraft. But now, in 21st century,
Lakini sasa katika senjari hii ya 21 Nigeria ilipita kwa uchawi.
Nigeria overtook for witchcraft, especially in the area of 419.
Na haswa sana katika hiyo eneo ya 49.
If you go to Australia,
Ukienda kule Australia,
the people who are 419 there are Nigerians.
wale watu ambao wanafanya ujanja huo wa 49 ni wa Nigeria.
Even in where? In America,
Na ukienda pia Marekani, ukienda kule Russia.
in Russia. And by the way, there is no country in the world
Na hata hivyo hakuna taifa ulimwenguni ambayo wa Nigeria hawako,
where there is no Nigerians. And they are commanding the whole African population.
na wamebobea katika makusanyiko.
How many tribes do we have in Kenya?
Tuko na kabila ngapi hapa Kenya?
How many?
Ni ngapi?
42 tribes.
42.
42 tribes.
Kabila 42 kule Nigeria.
In Nigeria, is a hundreds.
Nakwambia kule ni
So that is how Nigeria look like. And also it commands business.
hivyo, wa Nigeria hata wanaamrisha biashara.
That's why I told you in Nigeria, there is nobody that think about failing.
Ndio nakwambia kule Nigeria hakuna yeyote mwenye anafikiria kuhusu kushindwa.
Everybody must win.
Kila mtu ni lazima ashinde.
And that's why everybody, even witch doctor, they know the Bible out and in.
Na ndio sababu hata wachawi kule wanajua Biblia nje ndani wote.
All of them. Wherever they go to fight in witchcraft,
Mahali popote anaenda kupigana katika uchawi wanasoma Biblia.
they read the Bible. The violent will take it by force.
Wenye nguvu watateka.
So we must apply force here.
Lazima tuweke nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
Again,
Tena
they are also high
pia wako juu
in understanding the ministry of Jesus Christ
kuelewa huduma ya Yesu Kristo
compared with all preachers all in Africa.
ukilinganisha na mataifa mengine yote Afrika.
Why?
Kwa nini?
It is a land of the Spirit.
Ni nchi ya maroho ama ya roho.
Every herb that grows in Nigeria is a spiritual herb.
Kila mmea ambao unamea kule Nigeria ni mmea wa kiroho.
It can do something spiritually.
Inaweza fanya jambo kiroho.
So here, if somebody tap the water here from the tap
Sasa hapa mtu akichukua maji hapa kutoka kwa mfereji na iombe,
and pray for it and say this is a holy living water,
nasema hii ni maji matakatifu,
and you people, you know it's a living water because it's blessed, Abi.
na nyinyi mnajua kwamba ni maji hayo, maana yake imebarikiwa, si ndio?
It will help you, Abi, because of your faith.
Itakusaidia, si ndio? Maana kwa sababu ya imani yako.
Okay?
Sawa?
Yeah, that's what you people, you are doing.
Si hivyo ndivyo mnafanya?
Do you know there are some rivers in Nigeria you cannot go and fetch water?
Unajua kwamba kule Nigeria kuna mito mingine huwezi chota maji pale.
You can't.
Huwezi.
Even if you are born again.
Hata kama umezaliwa mara ya pili.
There are rivers in Nigeria.
Kuna mito kule Nigeria.
Even if you are a preacher, you cannot fetch water there.
Hata kama wewe ni mhubiri, huwezi chota maji pale.
Why?
Kwa nini?
The powers in that place will not allow you.
Nguvu mahali pale haitakuruhusu.
You tell them, in the name of Jesus, bow down.
Unaiambia katika jina vunjika.
You fetch the water.
Unachukua maji.
They will tell you, we know Jesus is our King.
Watakwambia tunamjua Yesu ni mfalme wetu.
He's the one that gave us this river.
Yeye ametupatia mto huu.
What right do you have?
Wewe una haki gani?
He told the people to give to Caesar what belonged to Caesar.
Aliambia watu wapatie Sisa kilicho cha Sisa.
So this is ours.
Sasa hii ni yetu.
You must worship us first.
Lazima utuabudu kwanza.
Agree with us for us to grant you access to get the water.
Tukubalie nasi ili tukupatie ruhusa ya kuchota maji haya.
You people, mtu asikwambie, oh, unajua nimeokoka, hii mstari ni ya shetani, nimeokoka nitapita ndani tu.
Nyinyi watu,
Nitapita ndani, you will die there and God will laugh at you.
nakwambia utakufa pale na Mungu atakuchekelea.
You know why? You didn't have knowledge.
Haukuwa na maarifa.
Huh? So also, those who know Christ
Wale ambao wanamjua Kristo
and they have committed themselves to Christ, there is nothing can fail
na wamejitolea kwa Kristo, hakuna chochote kinaweza washinda.
because you have the same spirit of Christ.
Manake una roho yule yule wa Kristo.
So I want you to have a lion heart.
Ninataka uwe na moyo wa simba,
That whatever you people you begin to do,
ya kwamba nyinyi chochote mtaanza kufanya, kusiwe na chochote kitakuzuilia.
nothing will stop you. You must have it.
Lazima uwe nacho.
You must have that heart.
Lazima uwe na moyo wa aina hiyo, wanawake na wanaume.
Ladies and gentlemen, if you don't make a decision in this life, you cannot move to next level.
Usipofanya uamuzi katika maisha haya, huwezi fuka ile mstari mwingine ama maeneo mengine.
Make a decision that is like Mary.
Fanya uamuzi.
This man who is that? Esther.
Fanya uamuzi kama Esther.
Esther, she said, let me fast 3 days.
Esther alisema acha nifunge siku 3.
Then I will rise up and put on.
Alafu nitainuka na nivae.
I will go into the palace.
Nitaenda ikulu.
It will be against the law.
Itakuwa ni kinyume na sheria.
If I perish, let me perish.
Nikiangamia sawa, wacha niangamie.
That is where God catches the agenda of the man.
Hapo ndio Mungu sasa anainuka.
Look at the Bible.
Angalia Biblia.
Everybody that God used to turn around cases,
Yeyote ambaye Mungu alitumia kubadilisha hali,
they risk their faith.
walifanya uamuzi na imani yao.
Walihatarisha imani yao. They risk their faith.
Amina. Walihatarisha imani yao.
And they made a decision that normal people cannot.
Wakafanya uamuzi ya kwamba mwanadamu wa kawaida ni zuili.
If you are here, you have children, and children are rebellious.
Ikiwa uko hapa una watoto na watoto wako wanasumbua, acha nikwambie ukweli,
Let me tell you the truth. You are the God of your children.
wewe ndio Mungu wa watoto wako.
Don't be deceived.
Usidanganyike.
Any child that you get back to,
Mtoto yeyote ambao ulimzaa,
that child is your own.
mtoto huyo ni wako.
You are the God of that child.
Wewe ndio Mungu wa mtoto huyo.
Whatever you say, it will come to pass in that child.
Chochote utasema kitatimia kwa mtoto huyo.
I'm telling you.
Nakwambia
So issues that I have children
mambo haya ati niko na watoto wasionisikia.
who doesn't listen to me. Today, if you have a child,
Leo kama una mtoto wa aina hiyo,
whether they have these beards everywhere
wawe na ndevu kila mahali na wako kule Amerikani,
and they are living in America, but they don't want to hear from you, they don't want to obey you,
hawataki kukusikia, madhabahu haya yuko tayari kwa ajili hiyo.
this altar is ready for that. Write their name today.
Andika majina yao leo.
I say write their name now
Nasema andika majina yao sasa.
and drop it here now.
Leta hapa sasa.
I am going to pray and their case is going to turn around everywhere
Ninaenda kuomba na kesi zao zinaenda kubadilika kila mahali kwa sababu ya kile tunaenda kufanya hapa.
because of what you are going to do here. Are you hearing me?
Unanisikia?
There is nothing that is impossible with God
Hakuna kisichowezekana na Mungu.
and with a man or a woman who believe in God.
Na mwanamke ama mwanaume ambaye anamwamini Mungu.
How many of you are here, you believe?
Ni wangapi mko hapa mnaamini?
Yes, because you believe.
Kwa sababu mnaamini.
You have a child, you get back to,
Una mtoto ulimzaa
she took your breath,
akanyonya,
and now he's saying, Daddy, I cannot hear you.
na sasa anasema ati baba siwezi kusikiza.
Who do you think you are?
Anasikia yeye ni nani?
Whatever we have seen, we saw it before you were born.
Kile ambacho tumeona tulikiona kabla uzaliwe.
You can make your child dance your music.
Unaweza sababisha mwanao acheze wimbo wako.
This is a dangerous altar now.
Madhabahu haya ni hatari sasa.
We are going to use that.
Tunaenda kutumia hiyo.
Any child that is here and you hear the sound of my voice, you must obey your parents.
Mtoto yeyote ambaye yuko hapa na unasikia sauti yangu, lazima uwatii wazazi wako.
Are you listening to me?
Unanisikia?
You must obey your parents.
Ni lazima uwatii wazazi wako.
If you don't obey your parents, I, Dr.
Usipowatii wazazi wako, mimi Daktari Tayo nitakulazimisha, upende usipende, lazima usikie wazazi wako.
Tayo, I will force you to obey them, whether you like it or not. You must hear your parents. If they lead you astray,
Wakikuongoza kinyume,
you have permission to reject it.
una haki ya kukataa.
But if they are advising you well,
Lakini kama wanakushauri vyema,
and you as a son, as a daughter, you have decided to disturb your children, your parents,
na wewe kama binti ama kama mwana umeamua kuwasumbua wazazi wako,
if they write your name and drop here,
wakiandika majina yako na waweke hapa, nakwambia utakuwa na shida.
you have a problem. I will force you to hear them.
Nitakulazimisha kuwasikia.
I will force you to hear them.
Nitakulazimisha kuwasikia.
How many of you, you are here, you have parents? You still have parents.
Ni wangapi mko hapa na mko na wazazi bado?
And when your parents is speaking, you sense they are speaking something good.
Na wakati wazazi wako wanaongea, unasema wanaongea kitu kizuri.
Now, I am not talking about the old people that lead the people astray, no.
Siongei kuhusu wale watu ambao wamekomaa wanaongoza watu kinyume.
No, I'm talking about the parents giving a good advice,
Naongea kuhusu wazazi ambao wanapeana ushauri mzuri.
and because you are rebelling now, they are paining.
Na kwa sababu una machungu, wao pia wana machungu.
You are rebelling, now they are paining. They are paining in their heart.
Kwa sababu umekataa kutii, sasa wao wana uchungu ndani ya mioyo.
Because they know what is going to happen to you is going to be negative.
Manake wanajua kile kinaenda kutendekea kitakuwa kinyume.
Do you know law number 4 of the kingdom?
Unajua sheria nambari 4 ya ufalme inasemaje?
What does it say? 10 Commandments.
Kwa amri 10.
Obey your father and your mother. Why?
Mtii baba yako na mamako. Kwa nini?
You have not finished.
Hujamaliza.
You have not finished. Finish it. Yes.
Amaliza.
Obey your mother and father so that you can live a long time in this world. I am telling you.
So that you can live long in this world.
Ili uishi muda mrefu katika dunia hii.
Now, children, for you to live long,
Sasa watoto, ili muishi muda mrefu, si kuhusu mchungaji,
it's not about a pastor. It's not about your wife or your husband.
si kuhusu mume wako ama mke wako,
It's about your mother and your father.
ni kuhusu baba yako na mama yako, ili uishi muda mrefu.
For you to live long. They are the one determining your life. Oh.
Ndio wao wanaamua maisha yako.
Because if they have denied you to come out, they would upper power.
Manake kama hawangekutaka wewe uzaliwe, walikuwa na nguvu hizo.
Are you listening?
Unasikia?
The Bible says, obey them.
Biblia inasema watii.
It doesn't say negotiate with your father and mother.
Haisemi ya kwamba elewaneni na mama yako ama baba yako.
It says obey.
Inasema tiini.
Obedience is the key to the blessing.
Kutii ndio funguo ya baraka.
Hear the voice of God and obey the voice of God, because God is your father.
Sikia sauti ya Mungu na utii sauti ya Mungu, manake Mungu ni baba yako.
Are we together?
Tuko pamoja.
So children are connected to parents.
Watoto wameunganishwa na wazazi.
That is why if a father or a mother
Ndio sababu baba ama mama wakiandika majina yao, alafu wasimame madhabahuni,
write their names and stand on the altar and say good things they want to happen to their children,
alafu waseme mambo mema ambayo wanataka itendekee watoto wao.
and I as a preacher, I say, let it happen the way you have predicted.
Na mimi kama mchungaji nasema wacha itendeke vile umetaka.
Pap, it will take place wherever they are.
Ni muhuri, itatendeka kule waliko.
How many of you are ready to do it today?
Ni wangapi wako tayari kufanya hivi?
So we bless our children.
Tunabariki watoto wetu.
We bless our children.
Tunabariki watoto wetu.
They should not disturb you.
Wasikusumbue.
You know them.
Unawajua.
You give them your breast.
Uliwanyonyesha.
Huh? You remember me? Okay, listen to this.
Sikia hii.
Anyone that has a husband,
Yeyote ambaye ana mume,
you must listen to your husband very careful.
lazima usikie mume wako vizuri.
A wife does not have power
Mke hana nguvu juu ya mumewe.
over the husband. The husband has power over the wife.
Mume ana nguvu juu ya mkewe.
Now let me explain that.
Wacha niongee kiundani.
The power of a husband towards a wife
Nguvu za mume kwa mkewe
is called authority.
inaitwa mamlaka.
But the power of a wife toward the husband
Lakini nguvu za mke kwa mume wake
is dunamis power.
inaitwa nguvu.
Dunamis power.
Ni nguvu.
A husband can create his wife
Mume anaweza umba mke wake
and change the way you want her to look like.
na ambadilishe awe vile anataka awe.
But the husband cannot pray and change the husband. The wife cannot pray and change the husband.
Lakini mke hawezi omba na abadilishe mume.
No, it is God who changed the husband.
Ni Mungu anabadilisha mume.
But the husband can change the wife.
Lakini mume anaweza badilisha mke.
Ladies, lift up your hand in heaven and say hallelujah.
Wanawake, nione mkono wenu.
Let me see your hand.
Nione mikono yenu wanawake.
Now, let me tell you something.
Wacha nikwambie kitu.
Women were not created for God's purpose.
Wanawake hawakuumbwa kwa ajili ya majukumu ya Mungu.
Women were created for the purpose of men.
Wanawake waliumbwa kwa ajili ya wanaume.
Now, you hear that?
Unasikia hiyo?
That is the truth.
Hiyo ndio ukweli.
I have just told you.
Nimekwambia tu.
God created a woman
Mungu aliumba mwanamke kwa sababu ya mwanaume, si kwa sababu yake.
because of a man. Not because of him. No, because of a man.
Hapana, kwa sababu ya mume.
When you serve your man,
Unapomtumikia mume wako, unamtumikia Mungu.
you are serving God.
Amen.
You hear that? Oh? It's a secret to bless your marriage.
Unasikia hiyo?
Oh?
Ni siri itabariki ndoa yako.
Some of you, you need your husband to come and worship here.
Wengine wenu mnataka waume wenu waje waabudu hapa.
There is no need to preach for them.
Haina haja kuwahubiria, watumikie tu.
Serve them. They will see how good you are.
Wataona jinsi vyema ulivyo.
They will follow you where you are eating spiritual food.
Watakufuata pale unakula chakula cha kiroho.
Just make him happy.
Mfanye tu afurahie.
Let him delight. And this anointing, you double it upon him.
Na upako huu unaosababisha unakuwa marudufu juu yake.
Some of you women, you cannot even dance before your husband
Wengine wenu wanawake, hata huwezi cheza mbele ya mume wako, maana umezaliwa mara ya pili.
because you are born again. Do you know you are created to entertain that man?
Uliumbwa ili ufurahishe mume huyo.
Put on music in your house.
Weka nyimbo kwenye ya katika mbele ya mume wako.
Dance before your husband. Make marriage happy.
Hii fanya ndoa iwe tamu.
Are you listening?
Unasikia?
Oh, if you behave like, oh, the people here, you know now, I'm born again, I'm on my way to heaven.
Sasa ukae tu kama umezeeka tu. Unajua naelekea, niko njiani mwangu mbinguni.
Please, those elder women here, you know what I'm saying.
Tafadhali. Wale wanawake waliozeeka hapo wafanye kile nasema.
Hapana neno waliozeeka ni matusi. Unatumia neno waliokomaa.
Wanawake waliokomaa,
You know, the word kuzeeka si neno mzuri, nzuri ni waliokomaa. Amen. Now, men and women of God,
wanaume na wanawake wa Mungu,
there is no problem in your life
hakuna shida maishani mwako ambayo leo haiwezi badilishwa.
that today cannot be changed. Anything that you want God to change,
Chochote ambacho unataka Mungu abadilishe, niambie sasa.
tell me now. Tell me, where is the microphone? Give them.
Wapatie kipaza sauti.
Anything you want God to change
Chochote ambacho unataka Mungu abadilishe na unataka kushiriki nami, wapatie haraka kipaza sauti.
and you want to share with me here, give the mic faster. Where is he? Anybody?
Yeyote,
Give this one.
patia huyu.
Whatever you want God to change now.
Chochote ambacho unataka Mungu abadilishe sasa, enda moja kwa moja.
And be straight to the point.
Bwana asifiwe sana.
He was already praised. We already here in the presence.
Mimi nataka Mungu abadilishe mke wangu akuwe anatii vile Bible inasema.
Alisifiwa, tuko uweponi mwa Bwana.
Na hawezi kukua juu yangu kulingana na vile tumesikia Injili.
But I have just said that there are things that God can do
Nimesema tu hiyo. Kuna mambo Mungu anaweza fanya na mwanadamu anaweza fanya.
and man can do. It is not God to change your wife, oh God.
Si Mungu abadilishe mke wako, ni wewe ubadilishe mke
It is you to change your wife.
Mungu anipatie nguvu ya kubadilisha mwanamke wangu au anafuata vile
wako
In the name of Jesus.
na awache ujeuri yote na kukua na juu zaidi juu yangu.
katika jina la Yesu.
You see that thing which you have said? I decree in the name of Jesus.
Unaona hicho kitu umesema?
I say in the name of Jesus, that desire of your heart, let God confirm it today.
Nasema katika jina la Yesu, matamanio ya moyo wako wacha Mungu adhihirishe.
Let your wife love you, submit to you, listen to you, and follow you all the days of your life.
Wacha mke wako akupende, anyenyekee kwako, akusikize na kufuate siku zako zote.
Today is 6th.
Leo ni tarehe 6.
May the Lord grant it in your life.
Bwana akitende ndani ya maisha yako, wache kutendeke kwa jina la Yesu.
Let it happen to you. In Jesus' name. Where is your wife?
Mke wako yuko wapi?
Where is your wife?
Mke wako yuko wapi?
He doesn't love prayers. Ah, no problem.
Hakuna shida.
God is going to favor you.
Mungu anaenda kukupa kibali.
You are going to have a very good woman who is going to push you to church here every day.
Unaenda kuwa na mke mzuri ambaye atakusukuma hapa kanisani kila siku kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. How many wives do you have?
Una wake wangapi?
Only one.
Mmoja tu.
Your wife is going to be a vine growing beside you.
Mke wako anaenda kuwa mtu wa kisaituni kando kando yako.
Amen.
Amina.
God bless you. Anybody else?
Yeyote mwingine mpatie huyo.
Give that one. What is it?
Langu naomba mume anifuate mahali hapa, tuombe pamoja plus watoto wote.
Come. Come.
Njoo, njoo.
Take the mic.
Chukua kipaza sauti.
Kneel down.
Piga magoti pale.
Say it again. Say it again. Say it 3 times.
Sema mara tatu.
I confirm it. Let your husband come and follow you.
Wacha mume wako akuja kufuata pamoja na watoto.
Together with the children. I release favor to you.
Naashiria kibali kwako kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Let it happen to you.
Wacha kutendeke.
Give a hand clap to Jesus.
Patie mikono Yesu.
Another person.
Mwingine, mwingine.
Come, come.
Njoo, njoo.
Give the mic.
Mpatie kipaza sauti.
Bwana Yesu asifiwe.
He's already praised. Just say, what is it?
Niko na shida upande wa shamba.
Juzi ule mwenye niliuzia shamba huwa anasongeza mpaka kila mara kila mara. Sasa nilienda kumshtaki kule Butula. Waliniambia nirudi kesho. Sasa nataka mnisaidie hapo na maombi.
For what? Tukusaidie kufanya nini?
Maombi ya huyo mtu wananisumbua kwa sana, nataka arudishe shamba yangu.
Huyo mtu arudishe shamba. Sasa tukuombee kwamba huyo mtu arudishe shamba. Si uliuza
Yes, ananisumbua.
na pesa?
Ananisumbua bado sijampea chochote.
Amesemaje? Alisema ameuza ama?
Yaani nilimuuzia na nasumbua, na wacha penye nilimpea anasonga mbele na akisonga mbele kuongea ni makosa.
Anasemaje hapo?
Anasongeza mpaka.
Alimuuzia. Hiyo ni sawa, lakini nataka kujua kuna kitu sijaelewa. Huyu ndio mwenye shamba akauzia yule ama yule alinunua kwake?
Nilimuuzia.
Alinunua kwa huyu. Sasa yule mtu akatoa pesa akakulipa.
Yes.
Alafu wewe ukampa shamba.
Yes.
Alafu sasa kuna nini? Sasa yule jamaa anapita. Sasa mnapelekana kotini.
Yes.
So unataka tuombe ifanyike nini?
Kesho naenda kotini.
Ili ifanyike nini? Wewe unatakaje?
Mimi nataka maombi waniombee niende kesho, naenda kusimama na yeye kwa koti.
Wewe hutaki maombi. Wacha hii vitu vya dini, nataka maombi. Sema kile unataka, si maombi. Sema ile unataka itendeke kule.
Mimi nataka shamba yangu irudi.
Ile sehemu imechukuliwa. Irudishe kwako. Kuja, kuja.
Irudishe kwangu.
Piga magoti hapa alafu useme majina yake mara tatu. Na useme rudisha shamba yangu. Mungu nimekuomba arudishe shamba yangu. Na kuanzia sasa sema hivyo. Mtu mwingine sema kile unataka. Sema hapa hapo.
Niko na shida, nataka mnisaidie. Nina vijana wanafanya kazi ni wanisaidii kwa boma. Nina vijana watano na wanafanya kazi lakini wanisaidii.
Mungu akutendee kila ambacho umesema. Huyo mtu akosa amani arudishe. Arudishe. Arudishe in the name of Jesus, asiwe na amani. Asilale usingizi, koti kupatia favor in Jesus name. Asante. Unasemaje?
Nina vijana wanne wanafanya kazi lakini wanisaidii.
Andika majina yao, tupa hapa sahi. Unataka wakusaidie? Tupa hapa majina yao, watakusaidia. Andika majina, weka hapa. Sahi nitaomba. Mtu mwingine mpatie huyu.
Nataka mume wangu anifate hapa pamoja na watoto.
Hapo hapo hapo, pale pale. Mume wako akufuate. Mwingine mpatie huyu. Sema vile unataka mama. In the name of Jesus. Mnaamini madhabahu haya iwatendee kama vile mumetaka. Na kuamrishi. Sema yale umetaka. Sema nani?
Mimi nataka watoto wangu wanisaidie.
Na si wao watoto wako wanakusaidianga nani?
Mtumishi, hata ule nilienda Nairobi alinifungia simu nikifika kwa stage.
Okay, kuja kuja kuja, andika majina yao wewe, yaweka hapo. Unene yakiwa hapo. Mtu akuandikie. Wewe sema vile unataka. Patia huyu. Wewe nikisema waandikie unaanza haraka. Maana hivi ndio niko na hudumu, hakuna kuhudumu kwingine. Hivi ndio niko na hudumu.
Bwana Yesu asifiwe.
Sababu saa hii nitawapa meza ya Bwana alafu nafanya prophetic declaration juu ya maisha yenu.
Nataka watoto wangu wanisaidie. Wanisaidie.
Watoto, unajua majina yao?
Wanafanya kazi na wanisaidie.
Watakusaidia kuanzia leo, tutawalazimisha. Andika majina yao. Upeleke hapa kwa madhabahu. Ukiwa na majina unapeleka kwa madhabahu, unaketi pale. Unalia hapo mpaka tumalize.
Mimi ninataka mwenye niliushia shamba aniregeshee title deed. Vile nilimaliza kumpatia shamba, nikampatia title deed aende atoe yake, yani transfer. Lakini ule surveyor wenye alipatia title deed naye hajaregesha title deed, ni miaka 2 sasa.
Ule unataka aregeshe title deed, andika majina yako uniletee. Na ukae naye hapo, nitachukua sahi. Wale mnaandika majina mnakaa naye hapo, nitachukua kwenu. Mtu mwingine unaandika ama usikae mama, nataka kuchukua hiyo vitu leo. Leo nimekuja nataka kuwasaidia hii mambo iweze kujibiwa.
Mimi mzee wangu
Walikuwa wanafanya kazi but walipatikana na makosa. Kuna mwenzake alimsaliti na ashavutwa kazi. Sasa wamempea contract ya miezi 3, amalize miezi 3 alafu amvute kazi.
Nani?
Mzee wangu.
Mume wako amefutwa.
Sasa wamemwambia lipe hiyo 80,000 hizo miezi 3 alafu amvute kazi.
Sasa mimi ni ukilia siwezi elewa. Cool down, mpatia ule mwingine, huyo atulie kwanza. Ako na nini sana ile ya nini? Kuna mwingine hapo katikati hapo. Huyu alikuwa ameinua mkono. Patia ule mwingine. Si huyu unampita, huyu alikuwa ameinua mkono. Fanya haraka. Omba, omba tu vile unataka. Hamwezi kaa hapa mtatizike na madhabahu inakubali. Mungu lazima wajibu. Wewe, hata wewe kuja join hao. Wewe nimekuombea kuja join hao. Mpaka nitangaze juu yenu mabadiliko.
Mimi naomba Mwenyezi Mungu anipiganie vita dhidi ya maadui ambao wameinuka juu yangu.
Nani?
Maadui ambao wameinuka juu yangu.
Unaomba nini?
Ninaomba Mwenyezi Mungu anipiganie vita kati yangu na maadui ambao wameinuka juu yangu na ndoa yangu.
Mungu apiganiange wanadamu vita. Hiyo ni mafundisho ya kidini, si ya kweli. Hapiganii mtu yoyote vita Mungu. Eh? Mungu anataka wewe ndio upigane vita. Tumia silaha za Kristo. That's why Yesu alikupa silaha. Sasa niambie, maadui wanafanya nini?
Wanataka kuharibu ndoa yangu, hawataki kuona nikiwa na amani.
Kwa mfano,
Kwa mfano juzi nimeshikwa kwa sababu tu mume alinipea shilingi 9,400 kuweka.
mume wako alikupatia 9,400 kuweka. Wakakushika, nani akushika sasa?
Jirani yangu akatoka huko na maji akamwaga kwa mlango ili huyu mume aruke.
Join, join, join.
Sasa kukaa kwa mlango kuzuia huyu mwanaume asiruke hiyo maji, akakuja kunitusi. Kwa hiyo matusi tena akapeleka polisi na mimi nikashikwa.
So wewe ulishikiwa nini sasa?
Nilishikwa ya kwamba yeye alisema mama yake atafanya juu chini nitoke kwa hiyo ndoa, ni tuko kwa landi, nitoke niende na mume atoka aende.
Na hiyo ndoa ni yako ama ni ya mtu mwingine?
Ndoa ni yangu, mume ni wangu.
Watoto ni wangapi?
Tuko na mtoto mmoja, mmoja alifariki.
Mahari ilitolewa.
Bado.
Hiyo ndoa si yako. Umekaa muda gani?
Tumekaa miaka 6.
Miaka 6 hujatolewa mahari, hiyo ndoa ina aina gani? Wazazi wanajua?
Wazazi wanajua.
Wazazi wanajua. Na wewe hamwezi ku appreciate huyo mama, hasa Mungu akubariki vipi?
Ndio.
Akupiganie vipi? Eh? Huyo mzazi amekulea hivyo, wote mnakaa miezi 6 hujamletea hata mahari kidogo. Sio mama afanye kitu jamani. Eh?
Ndio maombi naomba Mungu afanye.
Fanya hivi, andika majina ya jirani yako, tumweka hapa akaangwe.
Ndio ya.
Weka yeye hapa akaangwe, weka hapo. Sema yale unataka hapo juu ya madhabahu. Nikikuja kuchukua tutamkaanga. Kaanga pikika, kuja kuomba msamaha. Hakuja kuomba msamaha. Amen. Huyu hapa.
Mkono yangu irudi sawa.
Oh, kuna yule pale.
Mkono yangu irudi sawa.
Mkono yako sirudi sawa.
Irudi sawa. Iko ni
Wewe ndio ule tuliombeanga kutoka kitambo paralyze. Mkono uli paralyze. Eh, ni wewe. Na yule mzazi haikuja. Alikataa mpaka leo bwanako.
alienda kazi.
Alienda wapi?
Kazi.
Wapi?
Ako na saizi Nairobi.
Oh, lakini si huwa anakuja.
Huwa anakuja lakini si.
Sema hakuna kitu kinamshinda, nenda pale. Mkono wako urudi sawa, utarudi. Kwa hii kanisa tutakuona. Si mkono ndio ilikuwa inakataa. Hati imekuwa itarudi sawa, nenda pale. Na umaipelekea Evangelist Ezekiel. Okay. Hauna sacrifice. Hapa ndio mnaletanga free. Kwa Ezekiel mnatengeneza sacrifice kubwa kubwa, mnaenda. Ikifika kwa tayo, sacrifice ni shilingi 50. Na Evangelist Ezekiel unajua kuna pesa ngapi? 1.8 billion. Wewe unajua hiyo wealth hiyo? 1.8 ni mchezo. Eh? 1.8. Mama Tamaris, kama una 1.8. Sio million, 1.8 billions. B. Umewahi B moja. B moja, B.
Takulisha mpaka uchoke. B moja. Evangelist. Si mchezo. Mungu amemuinua bwana. Taka pesa enda pale. Kupatie nyota ya pesa. Na wanangu mkija hapa mnakuja tupu. Na mkienda kwa evangelist ako na 1.8 billion mnampelekea mapesa. Kwa nini huwa mniletei? Mnadharau mimi ni mdogo. Si hapa ndio nimeanza. Kwa si yeye alikuwa tu hivi kijisi kitambo. Hata nyinyi hapa nitasema huyu mzee tulianza na yeye hapa. Na very soon nyinyi pia mtainuka. Nyinyi pia mtakuwa mnazuia watu wasikuje kuniona. Mnasema msataki watu sahi. Kama mkienda kule hamwezi kuruhusiwa mpaka msimame kwa madhabahu tu. Nani amewahi ongelesha evangelist kwa ofisi? Hakuna. Kini tayo mnataka mkae kwa ofisi mniletee maneno mengi. Hamna sadaka. Wewe unasema nini?
Mi naomba nipate kazi, sina kazi.
Na wewe upate kazi. Wewe unataka kazi wapi na wapi? Kazi unataka wapi na wapi? Hata ukipata hapa Bumala unafanya.
Ndio.
Hata mimi nikikupa kazi utafanya.
Ndio.
Kazi yenye unaweza fanya hapa kwangu ni gani?
Kazi yoyote mi nitafanya.
Kazi yoyote. Hautanigeuka kama Stella.
Hapana.
Stella nilimpa kazi mwezi mmoja, nikishamlipa akaenda simu zangu achukui, message yangu arudishi anything, na hata tight hakuniletea, hata kusema asante na shilingi 50. Hata kuna siku nilikunywa soda kwa John pale, nikasema Sister Stella atalipa, mpaka leo haijalipwa. Kuna watu wachoyo sana katika hii kanisa, choyo sana. Mhubiri wako mtu anakuombea Mungu, soda ya shilingi 50 60 huwezi mpa ndugu yangu. Wewe mbona unakaa una hasira hivi? Una shida gani? Una hasira kwa moyo. Unaonekana kuna shida inakusumbua. Wewe kijana. Huyu ana shida huyu, utaniambia huyu. Mimi naona kuna tatizo katika moyo wako. Ngoja nisikize huyu. Huyu namuona. Unaitwa nani wewe? Esbon. Wise. Wise man. Ai, una jina nzuri bwana. Una jina nzuri lakini iko shida katika maisha yako. Nitakusaidia saa hii. Kwa sababu naona tayari kuna kitu naona. Ya. Una nini sasa? Kazi unataka aina gani? Amesema yote. Jamani wa mama mupo? Wazee mupo? Vijana mupo? Kuna mtu anataka kazi yoyote? Kuna mtu ana kazi? Kulima, kulima.
Kulima siwezi.
Umesikia? Kazi yoyote amepewa kulima hataki. Kutandika kitanda ya mwanaume bachelor. Unatandika tu, unatandika, una make sure imekaa vizuri inanukia manukato. Unakaa hapa na kulipa. Uko tayari? Mwanaume muhuni. Sasa wanangu, ndio maana kufundisha usiseme kazi yoyote. Sema at least ile unataka. Mungu anapeananga mkate ukimuomba, hawezi kupatia jiwe. Sawa? Kuwa katika moyo, ujue kile unataka. Kile unataka kitakuja kwako. Nenda pale. Sema vile mambo mnataka. Kuna huyu hapa. Rudisha kula alafu tuende pale. Kuna huyu kijana wangu hapa anaonekana na shida. Ehe.
Mimi nilikuwa naomba mnisaidie na maombi kwa mzee wangu. Alipatikana na mwenzake na shida. Mwenzake venye alifika akatangulia akapigia mdosi simu. Sasa mzee wangu akipigia mdosi simu hashiki, hamwambii chochote, akimtumia message hareply.
Ukienda kulia kwa madhabahu usitoke kama sijakutoa.
Mdosi ananyamaza. Sasa juzi contract ilitoka, akaletewa contract ya miezi 3 na huwa analetewa contract ya mwaka mmoja.
Ehe.
Sasa walimwambia na mkate hiyo 80,000 yenye ilipotea kwa kazi na yeye hakushika hiyo pesa.
Hao watu wako vizuri bwana.
Sasa walimwambia kae miezi 3 amkate 80,000, alafu wakamwambia wanamfukuza kazi baada ya hiyo miezi 3 kuisha.
Huku nje. Hey. Angalia 80,000.
Wakamfuta mwenzie, huyo naye watamfuta. Miezi mitatu ikiisha
Na wenzake wenye walipatikana na makosa hawajakatwa hiyo pesa, lakini yeye ndiye amebaki kwa kazi, ameambiwa akae hapo mpaka akatwe hiyo pesa ndo amfute kazi.
hawajakatwa. Mimi Mombasa kuna msichana wangu ananifanyia nini M-Pesa. Amepoteza what? Ilikuwa pesa ngapi hiyo? 90, is it 98 or 100? Around there. 89,000. Amepoteza kwa M-Pesa, lakini nikamsamehe tu. Kamwambia pesa inapatikana na mwanadamu, na ni ujinga wake tu. Kachukua mtu akamuingiza kwa ndani ya M-Pesa. Alafu wakati anasubaa huku, huyo mtu akachukua namba ya M-Pesa akapiga hapa, akasave ndani namba yake. Akamwambia nitakuona, nitakuona, akaenda. Aliandika ndani namba yake. Unaona pale pa jina, pale kwa jina akasave kama 00 0720 000 000 Safaricom. Is it 22, si ndio? 0722 then 000 000. Hiyo namba ni nani? Sasa alisave katika maeneo pa jina. Sasa akipiga simu ukipokea, badala itoe jina lake natoa hiyo namba kuonyesha ni nini? Safaricom. Alibia huyo. Na mimi nikasema pesa zimekuja zimepotea, mwanangu usamehewe, endelea kazi na simu kumkata. Angalia 80,000. Okay, mimi nimeona hii dunia watu wamenifanya mjinga sana. Mimi ndio niko mzuri sana kwa watu. Angalia hiyo. Nilimsamehe tu na ikaisha hivyo. Mtu mwingine akanikopa 20,000 akaniambia papa, ile nitakurudishia. Mama kabisa ni nitakurudishia. Fika hiyo miezi anaanza kwenda hivi, nikamuinua nikasema mwanangu umesamehewa. Hiyo pesa usiniletee tena. Kuja kanisa waabudu Mungu. Maana ameanza kujificha. Pastor, usikopeshe mshirika yoyote pesa. Mshirika akija kutaka kukopa, msaidie kama uko nazo. Msaidie tu, usikopeshe. Hatalipa. Ama wewe utalipa. Ama wewe ukikopa kwangu utalipa. Utalipa. Na kuombea usikope kwangu pesa kabisa. Maana ukishakopa hata nikikuangalia kukudai yenyewe hata nitaacha. Taanza kuomba nini? Wewe fanya hivi. Unataka asifutwe. Umekuja na sadaka yote ya kuongea na Mungu hiyo. Hauna hata.
Hajanipea chochote.
Amekwambia ende uombe. Nenda pale, mtakombolewa bila pesa. Nenda pale. Hayo maneno unaniambia ukilia, yaambie Mungu. Kwa hii madhabahu, semeni maneno yenu wanangu hapa. Kama vile mnaniambia kwa nini mkilia. Hivyo hivyo sema. Mungu atakusikia. Sasa hivi tu. Kuna huyu, patie huyu kijana huyu ana shida huyu. Baba, kuna nini mtu wa Mungu?
Pita exams.
Upite exams.
Yeah.
Unataka kupita?
Pita exams. Yeah.
Hey. Hey. Hiyo ndio kitu inakusumbua sana.
Yeah.
Umewahi kufanya ukaanguka?
Yeah.
Uko form 4?
Yeah.
Kwani saa hii wamefanya? Oh, anataka kupigana huko mbele. Ikija apite. Wewe unaitwa nani hapa?
Wiseman.
Majina kamili tena.
Wiseman Kamasi Balongo.
Wewe nitakuombea hapa saa hii. Wewe kama nikupita tu exam. Na sasa ukishapita sasa nini itafanyika tena? Si useme kitu kingine tena. Mungu akupitishe exam alafu tena.
Future. Good future.
Angalau good future. Lakini unaonekana umetatizika mahali. Moyo wako umeumia sababu mambo ya moyo huwa inaonekana kwa macho. Tulia mwanangu, utafaulu tu. Yuko Mungu atakaye kusaidia. Hakuna kitu hakiwezekani. Si wanadamu tunaomba na tuliamini na Mungu mpaka leo tumegeuzwa. Tumeona ukuu wa Mungu. Wewe tulia. Nitakuombea saa hii, usije hapa. Kuna mtu mwingine hapa. Huyu mama
Pastor, huyo ni kijana yangu.
Huyo huyo.
Hata na ule pia ni msichana wangu yule.
Nani? Msichana pia?
Lakini msichana naye ananisumbua.
Msichana. Umesikia?
Hanisikii. Akitoka anatoka mpaka saa 3 saa 4 ya usiku ndiye anarudi.
Hao watu unaenda kwao saa 3 saa 4 mwanangu. Unajua hao watu? Hao watu. Hebu mpatie mic huyu. Angalia mama vile anaongea. Unaitwa nani wewe?
Patience.
Michelle.
Patience.
Patience. Oi, hata jina ni nzuri kweli. Patience. Patience, unafurahia mama akikulaumu jamani.
Sinanga amani akishatoka shule.
Uko darasa la
Form 2.
Form 2. Anafanya deskola.
Ako Bishop Sulmet.
Akishatoka wako wa?
Bishop Sulmet Angurai. Huko ndio
Sasa anakuanga namna gani?
ni boda. Sasa akiwa shule atakuwa tu huko, lakini akirudi akiwa kwa nyumba ni madakika chache tu. Akishaenda ataenda msubiri mpaka usiku. Saa 3 saa 4 ndio sasa atakuja wabishie aingie.
Na anasema anatoka wapi?
Nikimuuliza anatoka wapi, ananiambia nimekuwa tu hapa hapa tu. Nimekuwa tu hapa nje tu tukizungumza tu. Na ni uongo. Hayuko hapo nje, hata yuko karibu.
So anaendanga wapi? Wewe unaenda wapi?
Rafiki zangu.
Tumia mic ndio nisikie.
Kwa rafiki zangu.
Na hao rafiki zako mbona huwa uombe ruhusa ndio uende? Marafiki zako uombe ruhusa ndio uende. Unajua usipoomba ruhusa yule mama atakuwa na problem katika maisha yake. Na wacha nikuambie, rafiki utawapata wengi sana, lakini mama ni mmoja tu huyo. Hakuna siku utampata tena. Huyo ni mmoja tu. Baba yako yuko wapi? Ako wapi mzee?
Wacha.
Mbona wanacheka? Ni historia ambayo inachekesha.
It is a long story, Pastor.
Long story.
Hapa
Sasa unaona kwa nini long story? So ule mtoto, wacha tuende kwa ile kesi umeripoti. Nisiende kule nimekusumbua kule. Kule nimewachekesha kidogo. So huyu mtoto anasema anaendanga kwa marafiki.
Na marafiki wenyewe hao huwa anatembea hata nawatembelea. Ni wale wasichana wenye utapata wameacha shule, hawasomi, wengine wamekuwa wajawazito wameacha, huwa anatembea mpaka kwa hizo maboma. Hata mpaka mababa zao wanamkataza. Wanamwambia hawa usijaribu kutembea nao, hawa ni watoto ambao walianza tabia mbaya kitambo. Mpaka wanamkataza kabisa asikii.
Patience, hiyo ni kweli. Na mbona unaendelea tu, my girl? Mwanangu, msichana wangu, na msichana kama wewe, una miaka ngapi?
16.
Ai, hata na wangu watatu ndio mnatoshana watatu. Huyu ni kama Joy huyu. Huyu ni kama Joy. Yaani wewe hii ni nini? Hii inakusumbua ni nini inakusumbua na hao watoto au marafiki hao? Usikilizi. Mzazi yule analia. Unasemaje? Utaachana nao ama utaendelea?
Tachana na
Hata hao wazazi wanakuambia uachane nao. Si unasema ni kweli? Hiyo kitu itaumiza ule mzazi. Mama yako na marafiki zako, mama ni mzuri kusikia na ni muhimu. Usiache kusikia sauti ya mama, uanze kusikiliza marafiki. Angalau marafiki watatoka na utawapata tena. Mama ni mmoja tu. Sawa? Msikize mamako, hawezi kuwazia mabaya. Usimwache akapa na shida ya kupata maumivu kwa ajili ya mtoto wake ambaye anafaa alete baraka. Wewe ni mtoto wake, unafaa ulete baraka. Amen. Huyu mtoto ameokoka.
Ameokoka, lakini sasa senye tuko tu kwa kanisa ndio atakuwa tu mzuri na dakika chache.
Ameokoka.
Lakini senye amefika tu nyumbani atoke anaanza shughuli zake.
Sasa leo ukitoka hapa ukifika nyumbani utaanza shughuli gani? Utaenda tena?
Hapana.
Unaona marafiki. Angalia marafiki ambao wanaenda kule unaenda.
Angalia marafiki ambao wamefaulu, wamesoma. Wale watu ambao wameanguka mitihani, wengine wameacha, wengine hata unatembea na kama hiyo maboma, kama wengine wametoa mimba, hata wewe utatoa. Usikubali vitu kama hiyo. Kuna future mwanangu, kuna future. Msidanganyike na hii dunia .com. Kuna mambo mengi sana mabaya hapa mbele. Sikiliza mzazi. Maandiko yanasema msikilize baba yako aliyekuzaa na usimdharau mama yako akiwa mzee. Listen to your parents, you will receive a blessing, okay? Mtii mama yako, mfurahishe. Amen. Ya, jitahidi tu. Najua hiyo hali inawasumbua vijana, mambo ya kutembea, kucheka huku nje, nini, lakini kuna kipindi kwa kila jambo. Ukimwomba ruhusa hawezi kataa. Atajua mahali unaenda. At least hiyo kwenda na kurudi usiku, achana nayo. Achana nayo. Sitaki wanipigie hapa simu, unajua ule mtoto ulikuwa unaongea na yeye usiku ule kwa kanisa yeye. Basi huyo mtoto tumempata mahali amekufa. Rafiki zake walimdunga kisu usiku. Wewe unataka vitu kama hiyo? Basi wewe ishi muda mrefu na ubarikiwe na ufurahishe mzazi. Amen. Na nyota yako ing'ae, baraka zije kwako. Mungu akufungulie milango, uwe chemi chemi katika hiyo boma. Amen.
Amen.
Ya, wako wasichana wangapi wako?
Ni huyo mmoja na huyo kijana.
Huyu na huyo kijana.
Sasa kijana ni mkubwa, huyo anamfuata.
Ni hivyo tu. Mungu akubariki.
Amen.
Ule unaona anaongea kupita mtihani, una changamoto hiyo, nitakusaidia, watafanya vizuri saa hii. Mungu akubariki. Amen. Asante. Wameisha, si ndio? Hao watu wameisha. Hey, thank you. Sasa hawa wako hapa. Toeni hiyo sauti niwaombee sasa. Leta hiyo maneno mmeniandikia. Leta hiyo maneno mmeniandikia. Umelia vya kutosha. Mungu akusaidie. Leta. Yale yote umeomba hapa tu na yale umeandika hapa. Yale mali kilio chako leta. Kilio chako hapa tunatatua saa hii. Mungu awasaidie. Hakuna mtu hapa hawa walikuwa hawa pia nimeelewa. Sawa, inuka ni simama. Kanisa simameni. Kanisa kule kila mmoja aseme Bwana Yesu, na hawa kwa hapo asema Bwana Yesu, leo naja kwako kwa moyo wa unyenyekevu. Nina njaa, nina kiu kwa ajili yako. Ee Yesu, nihurumie alasiri ya leo, niponye mwili na nafsi kwa jina la Yesu. Amen. Haya, sasa wale nyosha mikono kwa hawa. Nataka kunena maneno juu ya makaratasi haya. In the mighty name of Jesus. Baba, makaratasi haya nimeshika na maneno watu hawa wamenena kwa madhabahu haya kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili ya shida ambazo wameweka mbele zako. Nainua matatizo haya mbele zako, majina ya hawa nayaweka kwako. Lolote wazazi hawa wametaja, wamelia, wameomba, naomba chini ya mamlaka ya jina la Yesu litokee, litimizwe, lifanikiwe, litokee. Na peana ushuhuda kwao, na peana ushuhuda kwao. Wao wa watoto wakililia watoto wao, wale wa mashamba wakitaka mashamba irejeshwe, wale walio na matatizo ya ndoa, wale wanataka waume zao watoto wao wawafuate katika madhabahu, walio na magonjwa yasiyotibika, walio na maumivu ya kifedha, Lord, hear their cry. I decree itokee kwao kama vile wameomba. In Jesus name. Amen. Na naomba mwende mkae. Naomba mwende mkae. Wale ambao mmekuwa hapa na mmesema chochote mbele za Mungu, ukitoka hapa utaenda ukisema tatizo nilikuwa nalo lakini limetatuliwa.
Mwangalie mtu mwambie nilikuwa na tatizo na likatatuliwa. Mwambie mwingine nilikuwa na tatizo na likatatuliwa. Mwambie mwingine nilikuwa na tatizo likatatuliwa. Wale mmesimama hapa mmeomba, mmesema mbele za Mungu, nimenena juu yenu, basi imetimia. Sasa nenda nayo ukigeuza maneno ya kinywa chako. Unaona watoto wako sasa walikuwa wabaya, sasa ni wazuri. Alikuwa anakaa mpaka usiku, lakini ataanza kukaa mchana tu, utamuona. Utamuona amebadilika, utamuona na kufurahisha. Maana hawa ndio wanao pekee. Mungu akujalie wao wa baraka, wafanikishe moyo wao. Amen. Si Mungu akufanikishe jamaa. Mume wako na watoto wako wakufuate. Watakufuata vile huwa unawatreat kweli. Vile naona unawatreat ni vizuri kweli. Watakufuata. Unajua msifanye waume zenu wakosana na pasta wenu wakati wataniona. Huyu ndio pasta wenu eh. Hivi ndio vile wewe ndio unachunga watu ambao wananifanyanga hivi. Niliona pasta moja akishuka kwa gari, mshirika akakimbia akapiga magoti mbele yake. Sema papa, papa, how are you? Papa ananyenyekea. Oh my daughter, my daughter. Walikuwa na bwana. Bwanake akasimama akaangalia vile huyu binti ananyenyekea mbele ya pastor. Akashangaa huyu mke wangu na vile ni arrogant namna hii. Na hii ndiyo kumbe pastor ndio wanakula vizuri. Ndio wanafanyiwa heshima. Sisi waume ndio tunadharauliwa. Sasa huyo mwanaume alikataa kusikia huyo pastor. Wanaweza kosa kumsikiza si kwa ajili yake ati ni mbaya, kwa sababu ya mke wake anaendanga huko na wanaona tabia ya mke. Unajua men are logic. Men are not emotional people. Men are logic. Wanaume ndio wa decide, wanaangalianga mbele ndio wana decide hapa, wakiangalia mbele decision yao ina make yakiangalia mbele. Wanawake decision yao ni ya hapa hapa na hapa saa hii. Mwanamke akikwambia sina haja na wewe, hata sitaki kukuona maishani, nilifanya makosa. Ukichukua baki waanze kuondoka, atakwambia nilikuwa na joke tu, nilikuwa nafanya jokes. Nilikuwa na joke, sikuwa namaanisha. Nilikuwa kwani baba nani unaenda? Na vile ilikuwa ni jokes tu. Unaona? Lakini mwanaume akikwambia nenda, hakuwa ana joke. Akisema nenda anamaanisha. Kabla mwanaume decide, anakuanga ameona hapa mwisho. Naona hapa. Hapa. Anaonanga hapa mwisho. Ana decide kwa ajili kulingana kule ile pole ya mwisho anafanya decision. Lakini mwanamke decision yake ina make hapa vitu ambavyo anaona. Sasa women are emotional. They move with the feelings. Kulingana vile anasikia saa hiyo ataongea mambo. Vile anasikia saa hiyo. Mwanamke anaweza kuambia mkebe tupu wewe, huwezi faulu chochote duniani. Wewe kwanza umelaniwa. Maisha useless man. You are empty trouser, church rat. You are useless. You are nobody. When you come with the money driving, hii mambo ya useless vile itapotea. Ile maneno yenye utasikia ni sweetie, honey, darling, my love. Amekuwa your love. The useless man. Good for nothing. Now that you have money, you are now precious. May God help ladies. Mwangalie dada mwenzako, mwambie dada, dada sisi tusaidiwe. Mpatie high five mwenzio, mwambie sisi tusaidiwe. Sisi tusaidiwe. Huyu binti anaangalia anashangaa, hawa hii mambo inakuanga hivi. Inakuanga hivyo. Ha? Muongeleshe, muongeleshe, amekasirika. Toa pesa utaona anaanza kusmile. Women are the most dangerous people. Mkikaa nao mnajua.
Because wanaweza kuondoka kwako wakati wowote. Women wanaondoka wakati wowote, anytime akitaka anaweza ondoka. Mzazi amemzaa akamlea miaka, ikifika miaka 20 mpaka 24 hapa kwambia mimi naondoka, kuna mwanaume naenda kuishi na yeye, anaacha wazazi na ataenda kule akuwe comfortable. Yes, anaondoka kwa wazazi wake. Hasa kila siku mume ndiye atakuwa anasema, unajua huyu ni baba, unajua. By the way, Mungu atusaidie. Mungu alitengeneza hii vitu kwa hekima yake mwenyewe. Si wewe wadada mjipigie makofi, maana hiyo hamfanyi vibaya, hiyo mnafanya vile Mungu hata makofi yenu ni dhaifu. Kama upigi makofi, meza ya Bwana haitakuwa ya baraka kwako. Piga makofi. Baba, makofi yako mbona haitokei? Haya wapendwa, inua mikono ni wabariki. Baba, katika jina la Yesu, hawa wanapotumia meza ya Bwana iwe ya baraka kwao. Kama kuna yeyote ambaye ana tatizo kwa moyo, asamee mwenzake na achilie wala ambao anawalaumu. Katika jina la Yesu nimewatakasa mioyo, nafsi zenu na roho zenu, mkubalike mbele za Bwana. In Jesus name, amen. Haya, lete meza ya Bwana tuombe. Lete meza ya Bwana tuombe. Ushers. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya ziwe safi. Kuoshwa kwa damu ituta. Ungeenda tu hapa, ziwe safi hapo mno. Kuoshwa. Baba, asante kwa hii kinywaji cha divai. Ibarikiwe ya baraka, damu ya kuleta mabadiliko na uponyaji na uzima. Naondoa laana na mikosi na visirani vilivyotupwa na vinavyotupwa na wanadamu juu ya mikate hii na juu ya divai hii, ikawa ya baraka na kufanikisha miili yao iwe na afya. Wote watakaoitumia kwa malengo walio nayo ikalete faida kwao. Na pangua mbinu zote za adui na kuachilia kusudi la Mungu litimie maishani mwa watu hawa. In the mighty name of Jesus is blessed. Amen. Kuoshwa kwa damu ituta ziwe safi. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya ziwe safi, safi nyeupe mno kwa damu ya atakapo kuja Bwana harusi, uwe safi kwa damu ya yafae, yafae kwenda mbinguni, mavazi yafuli kwa damu yako, kuoshwa kwa damu ziwe safi. Hii sauti ya watu wanakuimba mnarudia pole pole sana. Huoshwa, inua sauti, kwa damu Itutakasayo ya kondoo ziwe safi, safi nguo nye. Endelea su. Atakaporudi, atakapo kuja Bwana, ziwe safi kwa damu yake. Yafae kwenda mbinguni, yafae kwenda mbinguni, mavazi yafuliwe kwa damu ya kuoshwa kwa damu, ziwe safi mno, kuoshwa, kuoshwa kwa damu itutakasayo yako, ziwe safi safi, nguo nyeupe mno. And when he has given thanks, he broke it and said, "Take it and eat. This is my body, which is broken for you. This do in remembrance of me." Naomba ukashike mkate peke yake kwa mkono wako. Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninaweka mwili huu mbele zako. Mkate huu wa onyesho unaosimamia nafasi ya mwili wako Yesu. Unasema wasipoula mwili wako na kuinywa damu yako hatuna uzima. Naomba watu wanapotumia wateule hii mkate itakuwa ya baraka juu ya maisha ya kila mmoja wao. Mambo wanayotamani kwa maisha, iwe ni magonjwa yaliyowapiga ikapate kuingia katika miili yao ikatoke kwa kukula meza ya Bwana, magonjwa ikayeyushwe, maradhi ikaondolewe, mikosi ikaangushwe, kila matatizo ambayo watu wako wamekula mkate huu wakilenga ikatokee kwao. Chini ya mamlaka ya jina la Yesu nimetangaza iwe ya baraka, wala si kikwazo, wala si laana kwao, lakini iwe ya faida. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba, amen. Unaweza tumia mkate peke yake. Mungu akusaidie. And after the same manner also he took the cup when he had supped, saying, "This cup is a new testament in my blood. This do you as often as you drink in remembrance of me. For as often as you eat this bread and drink this cup, you do show the Lord's death till he comes." Ninabariki kikombe hiki kiwe ni kinywaji cha kweli, kinywaji ambacho watu wako wanapokunywa hawatasikia kiu tena. Hii iwe damu yako Bwana iliyomwagika msalabani kwa kuosha dhambi zetu. Umetununua kwa damu na unatuosha kwa damu, unatutakasa kwa damu. Kama kuna yeyote aliye na matatizo katika damu yake imebeba magonjwa au virusi vya vyote, kansa, HIV AIDS, matatizo ya asma, matatizo ya pneumonia, typhoid, tuberculosis, Magonjwa yote yale yaliyo katika mili ya watu wako, kwa damu hii wanapotumia, ninanena uponyaji juu yao, uponyaji juu yao, afya juu ya mili, amani mioyoni mwao, miujiza ya kila aina, milango ya baraka, walio na ulemavu wa kupokea uzima, afya na uponyaji kwa jina la Yesu. Tunapotumia malengo ya watakatifu, lengo la wao kukunywa mkate huu na kula meza hii itimie maishani mwao. Kwa jina la Yesu nimeibariki. Amen. Tunaweza kunywa mkate hii kikombe. Kanene mbele za Bwana maneno ya baraka. Usililie Mungu kile unataka kitendeke sasa. Nena baraka juu yako sasa. Yale tulikuwa tunaomba, naomba ukanene na yapokea na yapokea na yapokea. Unapokea, unapokea, unapokea. Jineneo kama ni uponyaji unapokea. Kama ni afya umepokea. Kama ni milango ya baraka umepokea. Kuinuliwa umepokea. Pokea heshima. Pokea heshima. Pokea heshima. Pokea heshima. Nena maneno hayo kwa kinywa chako mahali ulipo. Ukapokee. Say I receive, I receive. I receive. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ziwe safi mno. Kuoshwa kwa damu ituta. Aisha, collect vipande hiyo, vikombe hizo ziwe safi. Tusimame mbele za Bwana. Wamwandama daima mkombozi, na uoshwe kwa damu ya kondoo. Je, neema yake yatumwa iwe umeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu itutakasayo yako ziwe safi, nguo nyeupe mno. Kuoshwa kwa damu itutakasayo yako ziwe safi, nguo nyeupe shwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu itutakasayo yako ziwe safi mno, kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu itutakasayo
Ya kondoo ziwe safi, nguo nyeupe mno, tumeoshwa kwa damu ya kondoo.
ziwe safi, Atakapo kuja bwana harusi, uwe safi
kwa damu ya kondoo,
yafae kwenda mbinguni, mavazi yafuliwe kwa damu
ya kondoo, kuoshwa
kuoshwa kwa damu
Ya kondoo ziwe safi, nguo nyeupe muno, tumeoshwa kwa damu ya kondoo.
Ziwe safi. Father, I decree hawa watoto wafanikiwe. Huyu anataka kupita mtihani, namweka mbele zako. Hayo mafuta yanene kwa niaba yake, apokee kibali na hekima, hekima sawasawa na majina yake. Apokee hiyo kibali ya hekima, na baraka zako ziambatane na hao watoto, wafanikishe maisha yao iwe bora, mzazi wao afurahie. Waliofikiria kwamba watakosa njia watashangazwa, maana hawa na wapachika nyota ya kupita mtihani, nyota ya mafanikio, nyota ya kuinuka na maendeleo. Pokea nyota ya masomo, pokea nyota ya masomo kwa jina la Yesu Kristo. I release you with the wisdom, with the knowledge, and with the blessing of God. In Jesus' name. Amen. Atakapo kuja Bwana harusi, uwe safi
Safi kwa damu ya kondoo,
yafae kwenda mbinguni, vazi.
ni mavazi yafuliwe kwa damu ya kondoo.
Ndugu Washington, kuja. Kuoshwa kwa damu itutakasayo, ziwe safi
Kuoshwa kwa damu ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, tumeoshwa kwa damu ya kondoo.
upe mno. Kuoshwa kwa damu itutakasayo, ziwe safi
Kuoshwa kwa damu ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, tumeoshwa kwa damu ya kondoo.
na kuweka mbele zake Bwana na mikononi mwake Bwana. Miaka uliokaa duniani na miaka iliyosalia, hiyo miaka iliyosalia iwe ya amani, iwe miaka ya baraka, iwe miaka ya kutulia, iwe miaka ambayo Mungu atakupatia ulinzi. Na nena ulinzi juu ya maisha yako, juu ya nyumba yako na juu ya watoto wako. Maisha yako iwe ya baraka. Wanaokutafuta wasikupate, maadui zako waibishwe, njia zako zifanikiwe. Naondoa vikosi, visurani, misukosuko ya maisha, mitego ya maadui na itegua kwako na iondoa katika njia yako. In the mighty name of Jesus, I decree kwamba ufanikiwe na uwe na utulivu. Vita vilivyo mbele yako ukapate kuvishinda, maadui zako waibishwe, maisha yako yarejeshwe salama, kazi ya mikono yako ifanikiwe tena, kama vile Bwana alivyorejeshea Ayubu, na wewe ukarejeshewe maradufu, milango yako ifunguliwe, amani na baraka na zionekane kwako kuanzia leo. Mungu akupe ulinzi na abariki kazi ya mikono yako, ufanikiwe na wanao wao wa faida na wao wa baraka juu ya maisha yako. In Jesus mighty name I pray. Amen. Asante mtu wa Mungu. Piga vigelegele na makofi vizuri. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Haleluya.
Hallelujah! Mama Eunice, kuna nini? Eh? Kijana, msichana na kijana, msichana na kijana, msichana na kijana. Oh, na mvulana. Msichana na mvulana ya. Kuja. Ni nani na nani huyo?
Susan na Brian.
Susan na Brian. Na huyu Susan is anakuanga hapa.
Ndio mwanafunzi
Susan, unaendeleaje?
anaimprove, anasonga.
Anasonga. Susan, na wewe unasonga, mbona unakaa kama umechange tena? Ako sawa kweli huyu?
Bado shida iko kwa shule, Pastor.
Shida iko kwa shule. Ni nini iko kwa shule?
Kwa shule shida tena imeaffect mwalimu mmoja, atakuelezea mwenyewe.
Eleza saa hii nisikie. Ni nini?
Ni vile tu mwalimu wetu wa math ni kama akili yake ni kama ameanza kuwa mwendo wazimu. Saa walimpeleka hospitali, saa tujui kama ana transfer ama atarudi.
Oh, mwalimu wa math. Ni hivyo tu.
Kulikuwa na shida kwa shule, shida yao shule ilikuwa kwa shule, wakachange principal.
Oh.
Watoto walikuwa wana converge kwa shule.
Na yule mwanangu mwingine kuja. Huyu. Kuja wewe. Huyu njoo. Kuja simama.
Ile wakati alikuwa anasema sijui ati ni mkono ya mtu inakufa tu ganzi ile wakati ndio ukamwombea akirudi shule.
Oh. Lakini saa hii anaendelea vizuri. Okay. Na sasa umemleta hapa kwa nini?
Si umsaidie kumwombea, anasema bado aombewe.
Huyu. Oh, okay. Na huyu Brian,
Sasa Brian ndio ulikuwa anaenda attachment, bado njia zimefungana na ngoja ripoti itoke kwa shule.
huyu ndio nilikuwa napiga simu kule nikitafuta nini? Ni wewe mtu wa Mungu. Wewe ni mtu wa umesoma hii vitu ya nini?
Saidia tena.
Uko na karatasi hiyo. Niletee hiyo karatasi nikusaidie. Huyu, toa hii. Huyu mwalimu wake anamtaka. Anamwambia kama ampatii atafanya nini? Atamwangusha mtihani. Unafurahia hiyo? Ameniripotia mara kadhaa kama mzazi wake wa kiroho. Hata nikamtuma niende uongee na principal, akaniambia hata hawataki kusikia, hawamwamini. Na huyu mtoto unajua anajaribu sana kuniambia vile ilivyo, anajaribu kufunguka sana. Hata alinipatia majina ya principal na majina ya huyo mwalimu. Na unajua hiyo peke yake inaweza wafuta kazi. Na jamani, wale walimu sijui wako na adabu gani. Ana mke, unajua mke wake? Hamjui. Sasa anataka kuharibu huyu. Asipoharibika yeye anamwangusha masomo. Uko form? Unaona form 4. Si mnaona watoto wenu ikifika form 3, form 2 wanaanza kupitia shida. Wengine wanafichanga, lakini ni kama hiyo. Shida ni kama hizo. Walimu wao wengine wameharibika. Mbaya sana. Hii ni application. Attachment umeitwa.
Hiyo ni barua ya shule attachment.
Ile nilikuwa nakuambia pastor.
Oh, recommendation letter. This is a recommendation letter. Kwamba mahali ambapo unaweza kuwa attached. Unampatia hii, anaangalia, anaweza kuchukua. Sasa ndio umekosa. Hii ni photocopy ama ni original? Oh. Unataka nini sasa wewe kuhusu hii?
Sasa nataka
Nataka kufanya attachment.
Unajua siku ile utakufa wewe. Eh? Unajua yeye atakuwa bado ako hai. Na hata yeye akifa unajua wewe utakuwa hai. Sasa ukisimama mbele za Mungu usiongee kwa niaba ya mtoto, anaweza kuongea. Hiyo ni principle. Keti chini wanangu. Hiyo inakusaidia. Mpaka nikuulize.
Unaona akiongea mwenyewe, kamata roho, roho inakamata tayari. Sasa nimekufundisha. Eunice ni mzuri kujifundisha. Eunice huyu ni mzuri. Umeleta watu wangapi leo? Huyu hakosangi, kila Jumapili analeta watu. Mungu akutie nguvu. Endelea kuleta. Wacha wale majirani hapo wakitoka hapo wanafukuza, wanasema hiyo kanisa usiende. Wewe endelea kuleta. Wewe unapowafukuza wasikuje, Eunice anaendelea kuleta. Na wale Eunice analeta wanaendelea kukaa. Na wale wewe umeleta wanakaa. Na wewe mwingine mwenye unafukuzanga, wewe endelea kufukuza. Hata wewe siku moja Mungu atakufukuza. Baba, hii unataka attachment, si ndio? Umetuma mali.
Hapana. Nilikuwa nimeongea na shule ndo alikuwa anafaa kunijibu.
Anaongea na shule.
Nangoja tu ripoti ya shule.
Oh. Hivi kwa madhabahu haya unaomba Mungu afanye nini?
Mi shida yenye niko nayo ni kazi.
Hii mafuta chukua kwa mikono yako mwenyewe. Nyinyi ni wanafunzi pia mazuri kuwahusu. So nafurahi. So sasa najua hao watawafanikisha kabisa. Hamtakuwa mnazika kama ule mwingine, hawa watakuwa baraka. Sasa weka hiyo mikono juu ya vichwa vyenu, nataka kuwaombea. Kanisa nyote weka mikono yenu kwa vichwa. Kanisa lote weka mikono kwa vichwa. Kichwa yako ina represent your destiny. Na wewe niwekeenge hiyo kitu. Siku hizi huwa mnaniwekanga kavu na kula mkate tupu bila maziwa ndani nini chai. Haya. Muwe tayari, nataka kuwapatia kibali. Huyu nampa kibali kwa kichwa hivi. Nabariki, yani weka tu kwa kichwa mikono. Ushasugua mafuta hapo unaweka tu unashika. Kichwa yako ina represent your destiny. Mahali popote utaenda utakataliwa. Basi Bwana nakuomba mtakatifu, hawa walioweka mikono yao juu ya vichwa vyao hapa mbele na wale walio pale nyuma, wote watoto wako naweka mbele zako katika madhabahu haya. Natangaza kibali kisicho cha kawaida kianguke juu yao kuanzia sasa. Natangaza kibali cha kuajiriwa kwa wale wanaotaka kuajiriwa. Nafungua milango ya kuajiriwa. Wakienda mahali panahitajika kuajiriwa, waajiriwe bila maswali mengi katika jina la Yesu. Ninanena kibali kwa kila mmoja wao, walio na mahitaji ya masomo, walio na mahitaji ya visa, kibali kwa wanadamu, kibali mbele za Mungu. Kwa hii kanisa, kwa hii madhabahu leo, na waachilia watu wako kwa roho ya kibali. Pokea kibali cha kuwatajirisha mwaka huu, kibali cha kifedha, kibali cha biashara ya juu, kibali cha kuvuka mipaka na biashara. Wafanye importing and exporting. Watu ambao wameganda kibiashara na wainua mahali walipo, na wapatika kibali cha Mungu na wasongesha hatua kwa jina la Yesu. Receive favor. Receive favor. Receive favor. Favor on your life. Favor on your children. Kibali kwa ndoa yako. Kibali kwa huduma yako. Receive favor. Receive favor. Pokeeni kibali kwa yale yoyote mnayoyafanya, na nena kibali cha Mungu juu yenu. Na watu wa Mungu wametulia tu, hata wananishangaza. Nasema receive favor. Hey. Receive favor. Ni vile mmekaa, simameni. Naachilia kibali cha Mungu juu yenu, kibali cha kufanikiwa maishani, kibali cha maisha, kibali cha kikazi, kibali cha kibiashara, kibali cha kimasomo. Naachilia kibali cha kihuduma katika jina la Yesu. Pokea! Receive it! Receive it! Receive it! Receive favor.
Bwana Yesu, wakumbuke watoto wako hawa wakitoka na wakiingia. Naomba wafanikiwe, naomba wafaulu popote wanaenda. Naomba madhabahu haya yajae ushuhuda. Naomba watu hao wasilie wakihangaika. Naomba katika maeneo ya maisha Bwana wasiwe wa kurandaranda na kukosa maeneo pa kwenda. Bwana Yesu, waonyeshe njia ya kwenda, waonyeshe mahali pa kupitia, waonyeshe wanao hawa hawatasoma alafu wahangaike kazi. Na nena milango ya kazi na biashara juu yao, uponyaji juu ya maisha. Wale wanaotegea kuangushwa na kuletewa matatizo, naondoa vikwazo na vizuizi chini ya mamlaka ya jina la Yesu, viharibiwe katika jina la Yesu. Yeyote ambaye ameingia kwa ibada ya leo, Baba, namweka mbele zako nikiomba kwamba hawa watashuhudia wema wako kuanzia leo. Naomba baraka zako ziende na wao. Watu hao watakapofanikiwa, Bwana, kazi yako itaendelea. Maana mtumishi wa Daudi ulikusanya watu wasio na uwezo wakakusanyika kwake, na alipowabadilisha Bwana, walikuwa washujaa, watu shujaa wa Daudi. Naomba hawa wawe mashujaa wa Bumala, mashujaa wa madhabahu haya, mashujaa wa kaunti hii, mashujaa wa region hii, in the name of Bwana, wainue, awatetee, awapiganie, aende mbele yenu, atayarishe milango. Na pachika baraka juu ya kichwa chako. Unapotoka watu wakuheshimu, na achilia heshima juu yako, heshima juu yako. Kama vile tu umeshika kichwa hivyo, usiachilie. Pastor, kuja na kuwekea kwa kichwa. Wewe ndio utasugua na kichwa chako na mkono wako mwenyewe. Weka kwa kichwa. Baba, natangaza mtumishi wako huyu asimamapo kwenye madhabahu haya, na wakati wowote anaposimama, neema yako iwe juu yake, mafuta yasiyo ya kawaida yawe juu yake. Ongeza viwango kwa vile ako navyo, ongeza maarifa kwa yale ako nayo, ongeza hekima kwa ile ako nayo, ongeza usemi kwa ule ako nao, ongeza uwepo wako juu yake, mafuta yaongezeke juu yake. Bariki kazi yake na mikono yake, bariki mzazi wake, bariki watoto wake, bariki mke wake, bariki boma lake, bariki nyumba yake. Fanikisha ile nyumba ikawa ya amani na furaha. Bariki kazi, mahitaji yake ukakutane nayo katika jina la Yesu Kristo. Natangaza kwamba atakaposimama hapa, kila mmoja atampokea, kila mmoja atasikiliza, na kila mmoja atabarikiwa, na huduma hii itaenda mbali na itainuka kwa viwango, maana watendakazi wako hapa, wamama wako hapa, wazee wako hapa, vijana wako hapa, katika jina la Yesu Kristo. Asante mtu wa Mungu. Semeni ameni kila mmoja. Sema amen. Ninyi pokeeni hizo baraka. Wale naondoa macho ya watu waovu wasikuangalia na tamaa ya kukuharibu, na kubarikisha kwa shule ufanikiwe. Matamani ya moyo wake Mungu akutane naye. Nafungua milango yako ya baraka ya kazi. Barua hiyo popote itakapoenda upate watu watakao kuajiri, watu watakaofungua milango kwa ajili yako. Nafungua hiyo milango kwa jina la Yesu. Mombasa, Nairobi, nje ya Kenya, nafungua hiyo milango in the mighty name of Jesus. Mungu atafanikisha hiyo kazi ya mikono yako. Ya utafanikiwa, mikono yako ina pesa baba, destiny yako iko sawa. Mungu atakufanikisha, lakini kuna vita bomani kwenu, tutapigana na hiyo anga. Mbarikiwe watu wa kanisa la Mungu, pigieni Yesu makofi mazuri. Piga vigelegele na makofi mazuri wewe. Hiyo vigelegele haijatosha. Shangwe na vigelegele na vigelegele kwa Bwana Yesu.